Basi nikukaribishe kwa neno la Mungu kwa muda huu na majira haya. Haleluya, haleluya. Mungu uliye hai, wewe ni Bwana peke yako ni mtakatifu. Asante Bwana kwa jioni njema hii ya leo. Bwana, umenikubali nisimame katika madhabahu yako hii kuyanena maneno yako, e Bwana. Ninaomba Yesu Kristo ukanitumie kama chombo tu, lakini mnenaji akawa wewe. Maana tazama, wana wako wa kike na kiume tumekusanyika, wamekusanyika katika hema lako Bwana. Unao majibu yao Yesu, unawajua kwa majina yao. Ninaomba Bwana ukutane nao katika neno lako Yesu Kristo, ukaponye na kuokoa kwa jina la Yesu Kristo kupitia neno hili, e Bwana Jehova, ukajitwalie utukufu Jehova, ukaponye Jehova, ukafungue Yesu, ukafungue milango iliyofungwa, magonjwa yaliyofungwa wana wako kupitia neno hili Bwana Yesu Kristo, kuzimu ikanguke, ibilisi akanguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, jitwalie utukufu Bwana kwa wana wako Bwana jioni hii ya leo, nami mtumishi wako nimesimama mbele zako, ninaomba Roho wako sasa ukajaze tena, ukajaze tena kwa jina la Yesu. Achilia mafuta, achilia mafuta kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Roho Bwana, utaunguruma nasi mahali hapa, utatufundisha neno lako kwa Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu. Haleluya, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu wa leo jioni hii ya leo unasema ya kwamba mtazame Bwana. Ujumbe wetu jioni ya leo unasema ya kwamba mtazame Bwana, mtazame Yesu, mtazame Mungu, mtazame Yesu aliyeshinda mauti na kuzimu. Mtazame Bwana, yeye anayo majibu, yeye anayo majibu, yeye anayo majibu ya kuweza kukujibu katika mahitaji yako ulio nayo. Yeye anayo majibu sahihi. Yeye anayo uwezo wa kukutoa kwenye matatizo, kwenye shida, kwenye adha, kwenye dhiki, kwenye mateso ya aina mbalimbali. Shetani alikokusukumia, Bwana anaweza kukutoa. Yesu anaweza kukukomboa. Yesu anaweza kukuokoa. Maana hata tangu mwanzo alikwisha fanya hivyo, alituokoa, alitukomboa, akatutoa katika giza, akatuhamisha, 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 akatuweka katika pendo la mwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema alikigongomea kile kibambaza akakibomoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alifanyika laana, alikufa, alichinjwa, alikufa kifo cha aibu msalabani, ili ya kwamba tu mimi na wewe tupate kuishi, tupate kuiona neema yake, tupate kumuona Bwana, tupate kuingia katika raha, tupate kuingia katika ufalme wa Mungu ambao Bwana, ambao Yesu, ambao Mungu aliye hai aliweka tayari kwa ajili ya watu ambao aliwaumba yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hao waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Naomba tusome neno la Bwana. Naomba tusome neno la Bwana. Kichwa cha ujumbe wetu unasema ya kwamba mtazame Yesu, mwangalie Yesu, mtazame Bwana. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 8 na wa 11. Japo tutasoma vitabu vingine vingine, lakini tutasimama sana hapa kwenye Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 8 na ule mstari wa 11. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema katika Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 8.
Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Mstari wa 10, na akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda. Na makutano walipoona aliyofanya Paulo, wakapaza sauti zao wakisema kwa Kilikaonia, miungu wametushukia kwa mfano wa wanadamu. Miungu wametushukia kwa mfano wa wanadamu. Miungu wametushukia kwa mfano wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu limesema katika Matendo ya Mitume 14 mstari wa 8. Tunaposema Matendo ya Mitume, hizi ni kazi ambazo Bwana aliziachilia katika wanafunzi wake, wale ambao walitembea, wale ambao waliacha maisha yao, walijikabidhi maisha yao, wakayatoa kwa Bwana, wakaamua watembee na huyo Mungu aliyeshuka kutoka mbinguni, akashuka katika ardhi ya Boko, akashuka katika ardhi ya Tegeta, akashuka katika ardhi ya Bunju, akashuka katika ardhi ya Ununio, akashuka katika ardhi ya Kalekwa, akatembea. Neno la Mungu linasema akala, akaona njaa, akasikia usingizi, kama mimi na wewe tulivyo leo. Alivaa mwili, mwili wenye kusikia machungu, mwili wenye kuona njaa, mwili wenye huzuni, mwili wenye machozi. Yesu akauvaa. Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba ni Mungu alivaa mwili wa mwanadamu, asikie mwanadamu anapita kwenye matatizo gani. Je, akiugua yapo maumivu? Ni kweli, lakini Yesu hakuugua. Yesu aliona njaa, Yesu aliona huzuni, Yesu alilia, Yesu alilia, Yesu aliona huzuni, lakini Yesu hakuugua hata siku moja. Hakuna siku ambayo alishindwa kwenda kuhubiri Injili ya kwamba homa imemzidia. Haikuwa hiyo, maana kwake ndimo ulimo uzima, maana kwake ndimo ulimo uzima uwaponyayo wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu wakajitoa kumfuata Yesu, wakayakabidhi maisha yao, maana waliona hakuna mwingine anayeweza kuokoa, anayeweza kuponya. Wakamfuata siku zote, na hatimaye kitabu cha Matendo ya Mitume ni Yesu tayari amekwisha paa mbinguni, hayuko pamoja nao, lakini alikuwa amewaachia ahadi, ahadi ya Roho wa Bwana. Anasema wakati ambapo nitakapoondoka atakuja huyo msaidizi, huyo atakaa nanyi milele na milele yote. Hakika mwende katika nyumba ile, mkae mtulie, mngoje hiyo ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walikaa wanafunzi wakapokea nguvu. Walipopokea nguvu, uoga ukaondoka, hofu ikaondoka, kilio kikaondoka, majonzi yakaondoka, kila kitu, wasiwasi vikaondoka. Nao wakaanza kuhubiri Injili, wakatangaza Injili, wakatangaza Injili. Kila aina ya pepo, kila aina ya mizigo waliokutana nayo haikuweza kusimama. Sasa mahali hapa mtumishi wa Mungu Paulo, yeye ambaye awali alikuwa ni chinja chinja, alikuwa akiwaua watakatifu wa Bwana, alikuwa akiwaua wale ambao wamemwamini Yesu. Yesu akambadilisha. Awali aliitwa Sauli, lakini alipompokea Yesu, alipokutana na Bwana, alipokutana na huyu mwanaume wa wanaume, akampokea, akakubali, Ayakabidhi maisha yake kwa Yesu, na Yesu akamtumia kama punda wake. Wakati sasa anakwenda, neno la Mungu linasema akakutana na mwanamume mmoja ambaye ni kiwete tangu kuzaliwa, hajawahi kutembea, hajawahi kwenda. Wakati mama yake amemzaa, alimzaa akiwa ana miguu iliyojipinda, ana miguu iliyokunjamana, hakuweza kwenda. Ndivyo neno la Bwana lilivyosema mahali hapo. Alipomuona alimtazama, neno la Bwana linasema akamkazia macho, akamkazia macho, akaiona imani, akaiona imani ya kwamba mtu huyu anaweza kutembea, ya kwamba mtu huyu anaweza kwenda, ya kwamba mtu huyu anaweza kwenda. Akamwambia, simama kwa jina la Yesu, simama kwa jina la Yesu, simama. Yule kiwete alipojaribu kuikunja kunja, kuikunjua kunjua miguu yake, aliona inakunjuka, akaanza kwenda, akaanza kwenda, akaanza kwenda, akakatiza ile mitaa ya Lista, akakatiza mitaa ya Tegeta, Bunju, Ununio, Baharini, na yeye akaanza kufurahi pamoja na wengine. Yule aliyokuwa wakimnyanyua haikuwa tena, maana msaada waliotoa ulichoshwa, watu walichoka, walichoka, wakaamua kumtelekeza, wakamwacha hapo. Sasa anaondoka mwenyewe, anatembea mwenyewe, amekutana na nguvu ya Bwana, amekutana na nguvu ya Yesu, akatoka akaenda, akatoka akaenda, akatembea, akatembea. Wako Wayahudi walivyoona, walivyotazama, hawakuamini ya kwamba ni yule mwanaume aliyezaliwa akiwa na miguu lakini hatembei. Wakasema miungu imetushukia, wakasema miungu imetushukia, wakasema miungu imetushukia. Na wao waliamini ya kwamba miungu inawaponya, ya kwamba miungu inaweza kuwaokoa, ya kwamba miungu inaweza ikawajibu mahitaji yao, na haikuwa hivyo. Lakini kwa neno la Bwana huyo mwanaume akatembea. Kwa neno la Kristo huyo mwanaume miguu ikaachia. Mapepo yaliyokuwa yameshikilia tangu tumboni mwa mamaye, alikwisha kuwa mtu mwanaume mzima kabisa mkubwa, lakini hajawahi kwenda. Akaachiliwa, akaanza kutembea, akaanza kufurahi, akaanza kurukaruka, na kisha akaendelea mbele. Wale Wayahudi wakaanza kumzonga, wakaanza kumzonga, wakasema haijawahi kuwa, hatujawahi ona, hatujawahi ona namna hii. Ni miungu, ni miungu, miungu haiwezi. Yuko Bwana anayeweza, yuko Yesu anayeweza, yuko Yesu anayefungua, yuko Yesu anayeponya, yuko Yesu anayeponya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neno la Bwana linasema Paulo alimkazia macho, Paulo alimwangalia, Paulo alimtazama, Paulo alimtazama, akaiona imani, akaiona imani, akasema ya kwamba mtu huyu anaweza kwenda, akamwambia simama. Na jioni ya leo, haijalishi ni namna gani, haijalishi ni namna gani, neno la Bwana linasema hebu simama, mtoto wa Yesu, wewe ambaye umemkabidhi Yesu maisha yako, hebu simama, simama katika shida hiyo, simama katika jaribu hilo, simama katika mateso hayo, simama katika mapito hayo unayopitia. Acha kukaa, usikae, hebu simama. Maana ya kusimama ni kwamba ni lazima umtafute huyu Yesu. Usikae tu, usikae tu, lazima umtafute huyu Yesu tena kwa bidii, wala sio kwa kulegelegea. Wapo Wakristo ambao maisha yao yamekuwa ni kiwete, maisha yao yamekuwa ni kiwete, maisha yao yamepooza, yamepooza, maisha ya mwili, maisha ya kiroho yamepooza, hawawezi kunyanyuka. Kila unachoshika hakiwezi kwenda, kila unachofanya hakiwezi kutokea, kila unachojaribu kinashindwa, maana uko ukiwete ulioshikilia maisha yako, uko ukiwete.
Ulioshikilia maisha yako katika watoto, katika elimu, katika kazi, uko kiwete, umetembea na CV zako, umetembea kila ofisi ukiomba kazi, hakuna kazi, kwa sababu katika maisha yako wamekutupia pepo la kiwete ambalo ni pepo lisiloenda, ni pepo lisilotembea. Leo jioni ya leo iko nguvu ya Bwana, yuko Yesu mahali hapa, yuko tayari kukutoa, yuko tayari. Akaiona imani. Paulo, neno la Mungu nasema akaiona imani, akamwambia simama, akamwambia simama, akamwambia simama, akamwambia simama, akamwambia simama. Naye alipojaribu akaona na anasimama. Hata kwenye biashara yako, hata kwenye ndoa yako, hebu simama, mweleze Bwana, ng'ang'ana kwa Bwana, ng'ang'ana kwa Bwana. Yeye yuko tayari kuona imani ulionayo. Acha imani ya kutegemea wanadamu. Hakika mwanaume huyo aliwategemea watu kwa msaada wa aina zote. Kama ni kula, alisaidiwa kupelekwa kwenye chakula. Kama ni kulala, alisaidiwa kupelekwa kwenda kulala. Oh, haleluya! Ilifika mahali wanadamu wakachoka kumsaidia. Neno la Mungu linasema alikuwa amekaa mahala akamwona Paulo akichapa Injili, akihubiri Injili. Neno la Bwana linasema akamkazia macho, akamwangalia, akamwangalia. Leo hii wanadamu tunashindwa kumkazia macho, tunashindwa kumwangalia Bwana, tunashindwa kumtazama Bwana. Tunatazama vitu ambavyo havifai, vitu ambavyo ni vya ulimwengu, vitu ambavyo ni vya ulimwengu katika dunia hii ndivyo ambavyo tunavitazama. Umetazama vingapi? Haleluya, haleluya! Umetazama vingapi? Tangu ulipovitazama haujatosheka hata sasa, na hata sasa unaendelea kuvitazama. Umetazama vingapi? Hebu mtazame Bwana jioni ya leo, hebu mwangalie Bwana jioni ya leo, hebu mtazame Bwana. Imani yako hamishia kwa Bwana, imani yako hamishia kwa Yesu. Yeye anayo uwezo, yeye anayo nguvu, yeye anayo muujiza wako, yeye anayo uwezo wa kukutoa kwenye matatizo, kwenye shida, endapo kama utamtazama yeye. Wanadamu wamekuwa wakitazama mambo yanayopita. Haleluya, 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 haleluya! Katika nyumba ya Bwana nitamtazama Yesu ili aweze kufanya yaliyo makuu kwenye maisha yako. Unapasa maisha yako ujitoe mbele za Bwana, maisha yako umwangalie Yesu. Acha kuangalia vinavyoonekana, vipo ambavyo havionekani kwa macho haya ya nyama. Hivyo ndivyo ambavyo vina majibu yetu, hivyo ndivyo ambavyo vina majibu yako. Umetazama vingapi? Umeangalia vingapi? Vingine vinatisha, vingine vimekutisha, na kwa kuviona, kwa kuvitazama ukaviona, hata unapolala zile picha zinakujia. Kile kitu ulichokiangalia ukilala usingizi, ile picha inakujia. Maana ni picha inayotisha, maana ni kitu kinachoogopesha, ni kitu kinachokuwa na sura ya uuaji. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema, tazame mimi, tazame Bwana, mtazame Yesu. Alipomtazama Yesu, Paulo anasema akamwambia, hebu simama. Shida ya Wakristo wengi, shida ya watu wengi leo, hatujasimama kumtazama Bwana. Bado tumekaa, bado tumeng'ang'ania, bado tumeshikilia ya kwamba hiyo miungu inaweza kukuokoa. Hapana, haiwezi. Hivyo vitu ulivyo navyo, hizo mali ulizo nazo, hao watoto ulio nao, kama hutomtazama Bwana kwa ajili yao, kama hutomtazama Bwana kwa ajili ya biashara ulio nayo, kwa ajili ya kazi ulio nayo, kwa ajili ya mume wako, mke wako, kama hutomtazama Bwana, angalia, anatazama na vitu vingine, Anatazamwa na watu wengine, na miungu nayo inamtazama, na waganga nao wanamtazama, na wachawi nao wanamtazama. Haleluya! Tazame Bwana, yako majibu kwa Bwana. Iko neema ya Bwana juu yako, iko neema juu yako, yako mafanikio. Hebu simama kwa miguu yako, simama sasa uende. Boko washangae, Tegeta washangae, Bunju washangae, Pambani ishangae, wakuone ya kwamba unatoka unakwenda, wakuone ya kwamba unatoka unakwenda, unakwenda. Waseme je, ni yule yule au ni mwingine? Ndivyo ilivyo, itabaki kuwa hivyo. Ni wewe. Bwana amekuinua, amekutoa kwenye mateso, na sasa umeinuliwa, umeinuliwa, ya kwamba sasa unakwenda, unatembea mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba tusome kitabu kingine. Naomba tusome kitabu kingine. Yohana, Injili ya Yohana sura ya 9. Injili ya Yohana sura ya 9. Hapo tunakutana na kisa cha mtu mmoja. Tunakutana na kisa cha mtu mmoja. Tuangalie mistari michache kati ya iliyo mingi. Yohana Injili sura ya 9 mstari wa 6 na mstari wa 19 na 23. Bwana Yesu asifiwe. Yohana Injili sura ya 9 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na akanawa, akarudi anaona. Bwana Yesu asifiwe. Nirudie mstari wa 8. Anasema basi, nirudie mstari wa 8. Anasema basi jirani zake na wale waliomwona zamani kwa kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu si yule aliyekuwa akiketi na kuomba? 9. Wengi wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hili ni neno lingine ambalo linafanana nalo, ya kwamba mwanaume huyu alikuwa ni kipofu, aliketi kando ya njia, aliketi njia panda, njia panda ambapo wanapasua vibuyu, wanaweka vichwa vya kuku, wanaweka na matunguli, wanaweka na mikaa, wanaweka na hirizi mbalimbali nje ya panda. Lakini mwanaume huyu alimketisha nje ya panda ili ya kwamba watu watakapopita apate kuomba, apate msaada, maana macho yake yalikuwa yamepofuka. Ndivyo neno la Bwana lilivyosema. Akakutana na mwanaume wa wanaume, Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema akatema mate chini, akampaka zile tope, alafu akamwambia nenda katika birika la Siloamu, nenda kanawe. Alipofanya hivyo akarudi anaona. Watu wakashangaa, wanadamu wakashangaa, je, ni yeye yule? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo, ziko shida, ziko adha ambazo ziko kwenye maisha yako zinasababisha udharaulike, hauonekani kwamba unaye Yesu. Maana katika matatizo unayopita wanadamu wanakudharau, kila mwanadamu anakudharau, haoni ya kwamba wewe ni mwanadamu ambaye unaweza ukapita, ambaye unaweza ukatenda jambo kubwa. Maana Bwana Kila mwanadamu aliyeumbwa liko kusudi la Bwana ndani ya maisha yake, lakini Ibilisi anafanya kuzuia. Ndio maana wengi anawafunga katika uganga, wengi anawafunga akiwatupia majini na mapepo, wengi anawafunga katika kuachilia kazi mbalimbali za ulimwengu zinazopita zisizofaa. Bwana Yesu asifiwe. Liko kusudi ambalo Bwana ameumba kwenye maisha yako na halitoweza kutimia endapo kama hautokaa katika njia sahihi, hautokaa ukimtazama Bwana. Hautoweza kupata kama hautong'ang'ana mbele za Bwana. Hautoweza kama hautoweza kumpokea huyu Yesu akawa mwokozi wa maisha yako, akaondoa wageni, akaondoa wapangaji waliopanga ndani ya moyo wako, akaondoa wapangaji waliokaa katikati ya vilindi vyako vya moyo, wakatawala maisha yako. Hautoweza kulifikia kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtazame Bwana, hata sasa bado anasimama mlangoni, anagonga mlango, anabisha hodi ili ufungue naye aingie, lakini umezuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipoona watu wakamshangaa, wengine wakasema ndiye yeye, maana hata kutembea kwake, maana hata kunena kwake, maana hata urefu tunaona ni yeye. Lakini wengine wakasema amefanana naye. Ndivyo itakavyokuwa wakati Bwana ameachilia baraka kwenye maisha yao, watasema ya kwamba umefanana na fulani, kumbe ndiye wewe mwenyewe. Bwana ameachilia uzima, Yesu ameachilia baraka zake zimemiminika kwako. Haijalishi sasa ni baraka za rohoni, ni baraka za mwilini. Yeye anasema ya kwamba tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Tunaanza kula mema yaliyoko nchi, halafu huko tutaupata uzima wa milele. Kwanza tuwashangaze wanadamu. Yesu yuko tayari, Bwana yuko tayari, Yesu yuko tayari kukufungua endapo kama ataiona imani kwake. Watu wengi imani zao wamehamishia kwa watu wengine, wengine wamewaamini waganga wao, wengine wameamini wachumba zao, wengine wameamini ndugu zao, wengine wameamini mabosi zao, wengine wameamini wame zao, wengine wameamini kazini kwao, wengine wameamini pesa zao, wengine wameamini watoto wao. Hapana, neno la Bwana linakataa, neno la Bwana linakataa, linasema ya kwamba mtazame Bwana, mpe Bwana nafasi ya moyo wako, ondoa hao wageni, ondoa hao wapangaji walioujaza moyo wako vitu ambavyo Bwana akikuangalia anaona ya kwamba haustahili, na ndivyo ilivyo ya kwamba haustahili. Kwa hiyo wachawi na wanga wakija nyumbani mwako wanakubeba tu, maana umekuwa ni madhabahu kwao. Haleluya, haleluya. Maisha yako yaliyokaa kiwete hayaendi sasa. Ukimkabidhi Bwana unatoka, ukimwamini Yesu anafungua. Yesu atakuponya, ataondoa upofu ibilisi aliyoutupia kwenye maisha yako, aliyouweka kwenye maisha yako. Wengine wamefika mahali wakawaza manusuri ya kwamba wanataka waende wakajinyonge, lakini neno la Bwana linasema Yesu alikuja ya kwamba tuwe na uzima tele. Haleluya. Uzima katika ndoa, uzima katika biashara, uzima kwa chochote unachokifanya, uzima katika huduma. Wako ambao wana huduma lakini huduma hizo hazina uzima. Ndani ya hizo huduma hakuna uzima, imebaki ni sifa tu kwa watu. Haleluya, haleluya. Mtazame Bwana jioni ya leo, mtazame Yesu jioni ya leo. Yeye anaweza, yeye anatosha. Tumeona alimfungua yule kiwete kwa mikono ya Paulo, kwa neno la Paulo lililotoka katika kinywa cha Paulo, anamwambia simama na uende, na watu wakashangaa, kila mmoja alishangaa, ndugu zake walishangaa. Ndivyo itakavyokuwa hata wewe kwenye maisha yako, watashangaa, watashangaa, maana wataona umebadilika, wataona umebadilika, Unatembea, unakwenda mwenyewe. Walizoea kwamba mpaka wakuinue, mpaka wakubebe. Sasa haitokuwa, utaanza kubeba mwenyewe, utaanza na kuwabeba watu wengine, kwa maana ya kwamba kuwasaidia na kuwasapoti na kuweza kuwainua. Wewe ulikuwa ni wa kuinuliwa na watu, sasa wewe ndio umekuwa wa kuinua watu, wa kusapoti Injili, wa kuinua mikutano mbalimbali ya neno la Bwana. Bwana anakutumia, maana liko kusudi la Bwana alipokuokoa, kuna kusudi la Bwana hilo mpaka litimie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkabidhi huyu Yesu maisha yako tangu sasa. Mwambie Bwana, yeye anaweza, yeye anatosha, yeye ni mwenye nguvu na uzima, hajashindwa katika maisha yako. Pointi ni kwamba tu hatujampa nafasi. Hebu mpe nafasi Bwana, mpe nafasi kwenye maisha yako, mpe nafasi kwenye ndoa yako, mpe nafasi kwa watoto wako. Usiseme hivi vyenyewe hapana. Mkabidhi Yesu, mkabidhi Yesu maisha yako. Yeye anaweza, atakutoa, atakuponya, atakuokoa, atakufungua kutoka kwenye maisha ya kipofu. Natembea una macho lakini hauoni, lakini neno la Bwana linasema atayagusa macho, atagusa maisha yako, atagusa familia yako, atagusa watoto wako, atagusa mume wako, hata kama hayupo, hata kama amechukuliwa mateka na nguvu za uganga na uchawi. Yesu anasema ukisimama, akiiona imani uliyo nayo, malaika wa Bwana watamwita, malaika wa Bwana watamleta, malaika wa Bwana wataleta yaliyo mema kwenye maisha yako, yatakujilia na watu watasema ni yeye. Hapana, tumemfananisha, sio yeye, kumbe ndiyo yeye. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Inaitwa ibada ya maombi na maombezi, ya kwamba mwanzo utaomba mwenyewe kabisa, utamwambia Bwana yale ambayo ni haja ya moyo wako, yale ambayo yanayatesa maisha yako, yale ambayo yamekuwa ni tanzi na kwazo na kero kwenye maisha yako. Kuna kitu umeng'ang'ana bado hakitoki, hebu mwambie Bwana, yeye anaweza kufungua, yeye anaweza kuokoa, yeye anaweza kuponya, yeye anaweza kurejesha kila chochote kilichoibiwa na Ibilisi. Haleluya, haleluya. Yuko Bwana jioni ya leo, yuko Baba jioni ya leo, yuko Yesu jioni ya leo. Tunaona ya kwamba alitenda, alimponya kiwete, alimponya na mwanaume huyu aliyekuwa ni kipofu, lakini alikutana na Bartimayo, lakini alikutana na wale wakoma 10. Kila shida na tatizo lililokuja mbele za Bwana halikubaki kama lilivyo, maana Yesu alikuja kuokoa na kuponya. Alikuja kutangaza ufalme wake, ya kwamba katika ufalme wake hakitaingia chochote kinyonge. Katika ufalme wa Bwana hawataingia wagonjwa. Katika ufalme wa Bwana hawataingia masikini, wataingia matajiri. Haleluya! Wale walioshinda ulimwengu, wale waliomshinda Ibilisi, wale waliomshinda shetani, wale walioshinda uganga, wale walioshinda pesa za majini, wale walioshinda mafanikio ya kuzimu, hao ndio watakaomuona Bwana, hao ndio watakaoingia katika ufalme, hao ndio watakaoingia katika ufalme wa Bwana. Haleluya! Mwambie Bwana jioni ya leo, iko nguvu ya Bwana mahali hapa, uko uwezo wa Bwana mahali hapa. Akamwambia nenda kanawe katika birika la Siloamu. Alipokwenda kunawa, alirudi amepona, alirudi anaona. Mwanzo sijui alitembea vipi, sijui alishikwa mkono akapelekwa. Leo ni mwisho kushikwa mkono, leo ni mwisho kupelekwa. Utatembea mwenyewe kwa miguu yako, utamfuata Yesu, maana yeye ni uzima, yeye ni mtetezi, yeye ni msaada kwetu. Haleluya. Imba wimbo huu.